Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, karibu sana katika Uislamu na Jamii. Karibu sana katika kipindi ambacho kinakupa fursa kukutana na wabobezi, wataalamu, wajuzi, wadadisi na wachunguzi wa masuala mbalimbali ya kijamii. Na leo katika Uislamu na Jamii utakuwa nami ndugu yako mzalendo kindakindaki Hemed Lubumba. Pamoja naye hapa ninaye mchambuzi wetu, mtafiti na mbobezi wa masuala mbalimbali ya kijamii, mzee wetu Mzee Stambul. Mzee Stambul, karibu sana.
Shukran sana Sheikh Hemed Lubumba, na shukrani zangu za zaidi ni kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena. Nashukuru wakuu wa idhaa pamoja na ndugu yangu Sheikh Hemed Lubumba kwa kunipa fursa hii mimi kuja hapa kujadili na watazamaji wa IBN TV kuhusu mambo muhimu yanahusu jamii kwa jumla. Lakini shukrani zangu za dhati ni kwako wewe ambaye unaacha shughuli zako, kazi zako tofauti na ukaketi kwa makini kusikiza tunajadili nini, ili uangalie kama unaweza pata faida ya namna moja au nyingine. Nachukua fursa hii kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, nasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh na karibuni.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, hii ni makala yetu ya nne ambayo tumekuwa hapa na Mzee Stambul katika kutizama mzozo wa Israeli na Palestina, tunajifunza nini? Hii ni makala yetu ya nne na lengo kubwa ni kuweza kujifunza mambo kadhaa ambayo yanaweza kutusaidia sisi kama jamii ya binadamu kuweza kujenga hali ya upendo, amani, mshikamano, lakini kujua tuko wapi na tumetoka wapi na tunaelekea wapi na vipi tunavyoelekea huko. Hii yote tunaweza kama tulivyosema kwamba waerevu wanasema ni vizuri ukajifunza kwa matukio ya mwenzako kabla wewe hajakukuta. Na ndio maana tuko hapa na Mzee Stambul kuendelea kutizama tunajifunza nini kutokana na mzozo huu ambao unaendelea, ambao ni mzozo wa muda mrefu sana kati ya Israeli na Palestina, na umekuwa na maswali mengi sana, hasa katika level ya watu wa kawaida wamekuwa wanajiuliza mambo mengi sana wanapojaribu kuangalia siasa ya dunia, hali ya dunia inavyoendelea, wababe wa dunia wanavyohukumu mambo, tunavyotizama Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linavyotoa maamuzi, lakini Marekani na washirika wake wanavyokuwa wanatoa maamuzi. Kuna mambo mengi yanawachanganya watu, na sisi tunatumia kadri tunavyoweza inshallah kuweza kuyazungumza haya. Lengo kubwa ni kujenga uelewa na ufahamu sahihi ili wewe uweze kujifunza kitu katika maisha yako ya kila siku. Mzee Stambul, watu wengi huwa wanajiuliza kwamba kuna siri gani kati ya Amerika na Israeli? Maana kwa sababu huwa inaonekana ni kama vile Israeli ni mtoto mwenye kudeka mikononi mwa Marekani.
Kama ninavyosema Sheikh Lubumba, mada hii ni ya kina kirefu, ni pana na ni ya muda mrefu sana. Ndio tulipoanza makala haya mwanzo nilisema ingawa watu wengine wamejikita kwa kiwango walichojaliwa kujua, wakaeleza kwamba ni mwaka 1917 wakati wa Balfour Declaration ndipo yalipoanza. Wengine wakasema no, mwaka 1948 baada ya mamlaka ya milki ya Uingereza kutumia Umoja Mataifa na kubuni taifa la Israeli. Lakini nikachukua fursa kueleza kwamba jambo hili kwa kiasi ninavyoelewa mimi limeanza mwaka 1095, 1095, wakati wa Council ya Clermont, natamka Kifaransa kwa sababu ni Kiingereza ungesema Clermont. Council of Clermont ilikuwa ni watu wameitwa pamoja na Pope Urban wa pili, na wakawa wanataka kuzungumza kuhusu sehemu ile ya Palestina, Baitul Maqdis na sehemu nyingine zile, ili washajiishwe, wahamasishwe watu wafuasi wa kanisa Katoliki. Kulikuwa hakuna Protestant, hakuna Anglican, hakuna Methodist, hakuna Pentecostal. Kwa hivyo washajiishe na wahamasishe, watiwe jazba ya kwamba kuna watu wetu waonewa wakwenda kuzuru sehemu zetu takatifu kama Wakristo, na wanaowaonea ni Waislamu. Na kitu kinachosikitisha ni kwamba katika mazungumzo yake Pope Urban alisema uongo mkubwa sana.
Uongo wenyewe ni kwamba kuna wanawake wapasuliwa matumbo, kuna watoto wadogo wachinjwa, kuna wanawake wahashiriwa, warepiwa, na kadhalika na kadhalika.
Propaganda unaweza kusema.
Makanisa yavunjwa, na ilikuwa ni uongo kwa sababu sote tunajua Kiislamu amri kubwa aliyoacha Mwenyezi Mungu na mtume wake ni kwamba unapopigana na mtu vita rasmi, si vya kuamka tu, rasmi, yeye yule mtu ajua na wewe wajua kwamba mimi napigana na fulani.
Unapigana vita
Kuna maamrisho ambayo ni muhimu sana kwa asiye Muislamu ajue kwamba iwapo utaona Muislamu afanya hivyo, basi amekiuka mipaka.
mipaka.
Wakuu wa makanisa kwa mfano, kama ni Waislamu na Wakristo, then wale wanalindwa na wanahudumiwa kwa kiwango kikubwa. Makanisa yenyewe hayatavunjwa wala Waislamu hawatageuza kuwa misikiti kwa nguvu. Wanawake hawauliwi, watoto hawauliwi, bal makubwa zaidi, miti na wanyama pia hawauliwi kama hakuna dharura.
Wana uhifadhi wa mazingira unabaki salama.
Ndio misingi ya sheria ya vita unapopigana na Muislamu. Sasa Pope Urban kusimama akasema aliyoyasema, lao tutakuja fika tuyasome, utaona kwamba alisema uongo kwa kutaka kuhamasisha watu ili wawe na ghadhabu dhidi ya Waislamu. Na la kusikitisha zaidi, aliwaahidi pepo kwa sababu aliwaambia ni vita vitakatifu, ukiwa utauliwa kwenye vita hivi, basi wewe makao yako ni peponi na ardhi pia utakuta tayari ishafika, ndio hii ardhi yako. Sasa kwenye kuiangalia vile vita vya kwanza vya ulimwengu, alafu vilikuwa vita vya pili vya msalaba, alafu vita vya tatu, mpaka kufikia Vasco da Gama bado ni vita vya msalaba. Lakini yasikitisha, hayazungumzwi mambo haya hata kwa maana ya kuelimishana tu. Sasa ukiuliza Sheikh Hemed Lubumba kuhusu uhusiano wa Zayuni na wa Marekani, kwanza ujue kwamba katika hivi vita vya msalaba msingi walikuwa wapambana na nani? Kwa sababu ya utawala wa Uislamu kufika bara Europa, sasa lilikuwa linawakera, wanataka kuwaondoa pale Yerusalemu na nini kule wasiweko. Tabia hii iko mpaka hivi leo, lakini sasa hakutumiki sana mabomu, ndio unaona Mairaki ile ni bado vinaendelea, lakini kwa mfumo mwingine.
Inaendelea.
Syria, Yemen, na wana mbinu ya kuwagonganisha nyinyi wenyewe kimadhehebu, kwa sababu wanaweza kuleta fikra ya kuwa wagawanye watu wawe makundi madogo madogo, yawe rahisi kuwagombanisha, hata wawe kama madhehebu tu, lakini madhehebu haya yatawala huku, haya huku, isiwe ni nchi kamili taifa. Na wenyewe wanasema kwamba madhumuni ni kuwafanya wawe kama satellite zao. Na ukifuatilia kitarikhi utaona wamefanya mara nyingi. Ndio mara nyingi nikakwambia hata vita vya kwanza na vya pili vya ulimwengu ni hawa Wazayuni walikuwa wakifadhili pande zote mbili.
Ndio. Mbili.
Sasa Marekani kitarikhi yeye pia atoka huku huku Uingereza.
Ndio. Okay.
Ukisikia hawa kina Fitzgerald, Goldsmith, kina Kennedy ni wana chimbuko kwa mfano Ireland, Scotland, Wales, Great Britain.
UK hiyo.
Lakini walikwenda kule na wakawa ni kama uvumbuzi, kama hivi walivyokuja makwetu, na wana hatua wanazochukua. Kwanza kuletwa watu wavumbuzi, alafu kaletwa wamishinari, alafu kukaja serikali utawala kuleta wanachoita ustaarabu. Kwa hivyo walipokwenda kule, wao walikutana na wenyeji wa pale halisi wa Marekani, Red Indian wale, wakawavamia, wakawa wanawapiga. Ndio unaona hata kwenye masinema tukiangalia miaka ya 70, miaka 60, Red Indian na vishoka na farasi wanapigwa marisasi, lakini ilikuwa wewe ona ni sinema, kumbe ni historia, ni tarikhi ilitokea haswa Na mbinu nyingine zaidi, walipokuwa wajidai kama wametulia, wakawaletea mabedsheet, wanaona ni watu wazuri, hao bana, msipigwe na baridi. Ukijifunika kumbe zina kemikali fulani zinawaua. Wameua kwa mamilioni. Kwa hivyo Marekani na Uzayuni wametoka mbali ukiangalia kitarikhi, kama ambavyo na Uingereza na Uzayuni wametoka mbali. Kisha kule kule wameweza Wazayuni Marekani kuweza kuwashawishi makanisa ambayo yalikuja yakaasi dhidi ya kanisa Katoliki. Evangelists wako ambao wako wengi, evangelists ni aina nyingi, ambao walikuja sasa wakawa watakuwa ni pro-Israel, ni watu wanaowaunga mkono Israeli, wanafikiria kwamba wako salama zaidi wakiwa karibu na Israeli, kwa sababu kuna mwingine ambaye si katika sisi, angaa sisi ni hapa karibu Torati na Injili, kuna huyu Muislamu.
Sabato. Okay.
Na wamejaribu kutumia mbinu nyingi, na kwa sababu ya kutotaarifishana, mara nyingi Waislamu tumeanguka kwenye mtego walioutegesha Wazayuni. Ikawa kwa mfano twateta kimadhehebu, na wale kwa sababu ya mikakati na mbinu zao waerevu kwenye ushia waliweka watu fulani ambao watakuwa wanatukana baadhi ya masuni upande ule, na upande ule wakaweka watu fulani kwenye usuni ambao na wao ni kama watu wenye siasa kali ambao watatukana mashia upande ule. Alafu katika ule ule usuni wakapanga wengine wakawa fikra za kikadiri kadiri, wanapambana na wenye fikra kali. Na kwenye ushia pia hali kadhalika wakapanga pia kukawa na wengine wana fikra kali na misimamo mikali, wakawa wanateta na wale ambao wana misimamo ya kadri. Kwa hivyo ikawa wametukoroga kama vidude vya dumna. Unapocheza mchezo kisha unakoroga alafu mnakusanya tena. Sasa na sisi tumeangukia kwenye ule mtego, tumekubali bila kujua kwamba ngoja, waja huyu akitukana huyu aweza kuwa analipwa na shirika la kijasusi la Uingereza kufanya hivi. Okay, wamesikizana na huyu Marekani naye ana shirika la kijasusi lake, anawalipa hawa kuwatukana wale. Kuna kitu ambacho nitaomba watizamaji kwa unyenyekevu, heshima na taadhima. Kuna kitabu kimeandikwa na Carol Quigley, The Anglo-American Establishment.
Rudia jina.
Kitabu kinaitwa The Anglo-American Establishment.
Okay.
Mwandishi ni Carol Quigley. Huyu ni profesa wa historia, na mbali na uprofesa alikuwa ndani ya hiyo mipango, na ni profesa wa kuheshimika Ulaya, lakini alikata shauri, no, hii njia tuendayo sio. Akatoa hicho kitabu. Yoyote atakayekipata asome atashangaa sana. Alafu ana kitabu chengine akiita Tragedy and Hope. Kitu huwa kinanisikitisha sana, Sheikh Lubumba na watazamaji wapenzi wa IBN, hususan kipindi hiki, kwanza dasturi ya kutafiti na kusoma ishatutoka. Pili, tuna ulemavu, tukisoma tunasoma vyetu tu, huyu tunayepambana naye hatumsomi. Suala linalokuja mara nyingi kwangu ni kwamba kama licha ya sera na mikakati na mipango ya unayepambana naye kwa uyajui, humjui hata nani wapambana naye.
Ndio.
Suala ni kwa utamdhibiti vipi asikudhuru.
Yaani kuna tabia ya katika baadhi ya Waislamu wanaoona wana elimu, kitabu kikiwa kinaandikwa na mtu ambaye si yeye, hapendi hata kukigusa.
Naona ni dhambi kubwa.
Na kumbe kuna watu mule ambao wanazungumza kweli kuhusu makosa wanayoona kwenye jamii zao, na ni makosa makubwa sana. Ili ni muhimu sana lieleweke, kwa wanapokuwa watu 10,000, watu 10,000 katika jamii ya watu milioni 20, watu 10,000 ni waovu, ukaweza kujumlisha na kujumuisha kwa jamii yote ni waovu. Makosa makubwa sana. Na yoyote mwingine asiye sisi akiona makosa ya watu 200,000 katika Waislamu, miongoni mwa Waislamu bilioni 1, awe atatufanya Waislamu sote bilioni 1 sisi ni waovu, pia yeye anakosa. Sasa tunapozungumza wa Marekani, si Waamerika wote waovu.
Ndio.
Tunapozungumza Waingereza, si Waingereza wote waovu. Tunapomzungumza Yahudi, si Wayahudi wote waovu. Na kwanza ni muhimu kimsingi ujue tofauti ya Zayuni na Yahudi. Sasa ushirika wa Marekani na Zayuni unatokana na kwa mwenye kusimamia fedha Marekani, Federal Reserve Bureau,
Ndio.
Central Bank ya Marekani, ni mfadhili na mdhamini wa Uzayuni, si benki ya serikali. Lakini kwa muda mrefu walikuwa wakiwapinga Wazayuni,
Jamii wa Marekani.
hata walioko kwenye mamlaka ya kiserikali, mpaka karibu na vita vya kwanza vya ulimwengu, kukabuniwa mbinu, fikra na falsafa ya vipi tutaweza kutumia Waingereza kuwashawishi wa Marekani. Na Waingereza wakaona no, nyinyi mwaweza kuwashawishi, mko kule na muna fulani na fulani na fulani, hawa wako karibu sana na rais wa kule, jaribuni tushirikiane, Waingereza na Wazayuni, tushawishi serikali ya Marekani iingie kwenye vita hivi kwa upande wetu sisi. Ikiwezekana hilo, sisi tunahakikishia Palestina kule tutawapa ardhi, mtaweza kufungua taifa lenu na kulibuni. Huko ndiko ilikotoka fikra, na ndio yakawezekana. Na ni muhimu pia watu wajue kwamba katika fikra hiyo ikiwa yapikwa, kulikuwa na masala kama British East India Company, British East Africa Company, British South Africa Company. Haya majina yanafanana na yote ni katika mbinu za kuanza kujaribu maji ya moto au ya baridi. Wanakuja kama kampuni, alafu wataleta wavumbuzi explorer, alafu wataleta wamishinari, alafu wakiona kuna makini sasa watapewa chata ya kimilki, itakuwa ni Imperial British East India Company, Imperial British East Africa Company, Imperial British South Africa Company. Lakini ukisoma kwa makini historia utaona kwamba Imperial British South Africa, vituko walivyofanya Cecil Rhodes South Africa na Rhodesia ambao sasa hivi ni Zimbabwe na sehemu za Zambia, Malawi, au vituko walivyofanya Imperial British East India Company na kuweka Wahindi na njaa. Ukiona picha yani Muhindi mpaka unamhesabu mbavu zake, mpaka wakafika kuwagawanya Pakistan na India kama walivyotugawanya sisi huku. Walitukuta sisi ni jamii moja, hakuna mipaka. Mipaka wayachora wao baada ya Berlin Conference mwaka 1884 hadi mwaka 1885. Na nguvu katika ulimwengu ilikuwa ni Waingereza, jeshi lao la baharini, kwa sababu ilikuwa mambo mengi yatumika kwenye bahari, mambo ya utumwa, mambo ya biashara mengi kwa jahazi nini.
Kwa hivyo mtu alikuwa na nguvu sana za baharini, jeshi lake ni Mwingereza. Lakini baada ya vita vya kwanza na vya pili, ambapo hapa pia pana hikma ya mdhamini na mfadhili, kwa alikuwa akifadhili pande zote, Marekani alipanda akawa ndio jeshi sasa lenye nguvu. Kwa hivyo kwa vile ni mwana wa shangazi na mjomba, Marekani na Uingereza, huyu akapitisha yale mamlaka yake akampa huyu. Ndio naona ukigusa nchi fulani bara Arabu wanashirikiana moja kwa moja, alafu watashawishi wengine kama marafiki kuingia. Lakini hawa wawili ni kushoto na kulia ya kiungo kimoja.
Nakulia.
Hii ndivyo ninavyoona mimi jawabu yangu ya suala lako kuhusu Uislamu wa Zayuni na Marekani.
Sasa mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, ni kipindi cha Uislamu na Jamii. Nipo hapa na Mzee Stambuli katika mzozo wa Israeli na Palestina, tunajifunza nini? Na tulikuwa tunatizama uhusiano kati ya Uzayuni na Amerika au wa Marekani, kwa maana ya serikali ya Marekani na ushawishi mkubwa walionao katika masuala yote yanayohusiana na Uzayuni. Naam, Mzee Stambuli.
Hawa ni watu wana hikma sana na wana uzoefu wa muda mrefu wa namna ya kuchezea watu. Tumezungumza ya India, ya Afrika Mashariki walivyofanya wa Mau Mau Kenya.
Wiki.
Sasa tumezungumza ya South Africa, Cecil Rhodes na yaliyotokea kule kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe, lakini kumbe ni wao ndio wanavichochea. Katika watu ambao tena wanahusiana kidamu, lakini watu wengi hawajaona, na Mwingereza ana uhusiano karibu sana, ile familia inayomiliki Uingereza kidamu wako karibu sana na Leopold wa Belgium.
Okay.
Mfalme Leopold wa Belgium na familia ya Malkia wa Uingereza au Victoria au King George wako karibu sana kidamu, na wako karibu sana wote wawili na Rothschild, amechanganya damu. Sasa Belgium, Congo, vituko wamefanya hawasemi, umeelewa eh? Lakini kama unasoma historia utafahamu kwamba no, kabla ya Belgium hata Vasco da Gama vitu kwa mfanya kwenye ufuo wa Afrika Mashariki, huwezi, ukisoma kwa makini, huwezi kubali kwamba Hitler alifanya lolote. Sijui naeleweka Sheikh Ahmed Lubumba. Yaani ukichukua aliyofanya Hitler, aliyowafanya hawa wanaojiita Mayahudi hao, na ukichukua mambo Vasco da Gama amefanya kwenye ufuo huu wetu wa Afrika Mashariki, Kilwa, Mafia, Bagamoyo, Zanzibar, Pemba, Mombasa, Malindi, Lamu, huwezi amini. Sawa. Na kwa muda gani? Kwa muda wa miaka 200 mfululizo. Ameua kwa mfano kwetu Mombasa, mpaka mwandishi anasema ule mji ulikuwa unanuka mfu. Lakini isitoshe ilikuwa lao anaona hakuna mwanadamu wa kuua, basi hata kama kunapita ndege anaruka hivi, anampiga risasi, anamwangusha. Ameua kiasi cha kuwa amechukua vichwa vya watawala kwetu, amevichukua Goa India, na vingine amevichukua kwao Ureno. Mpaka leo hakujarudishwa hata kichwa kimoja. Amelazimisha baadhi ya watu Pemba na watawala wao Kuwa Wakristo, ingawa baadaye walirudi kwenye Uislamu, lakini aliwalazimisha kutanasari. Akawa anaona atalipisha watu magunia 300 mpaka 500 ya mchele ili kuwalisha wale watoke kwenye Uislamu. Na King Manuel wa Ureno alimwandikia Pope barua akamwambia madhumuni yake yeye ni nini. Kitabu hichi hapa, Sheikh Lubumba, hichi Portuguese Period in East Africa, kinachapishwa Kenya na Kenya Literature Bureau, ukurasa wa 48 huu. Ukurasa wa 48 na nanukuu, kuna barua King wa Portugal anamwandikia Pope. Kifungu cha mwisho anasema, in a letter to the Pope, kwenye barua aliyomwandikia Pope, the King of Portugal expressed his conviction that he was only behaving as a true son of the church when he did as much damage to the Muslim as possible. Yani, kwenye barua aliyomwandikia Pope, huyu mfalme wa Portugal anamwambia yeye anajihisi kwamba yeye anajihisi kama mtoto wa kanisa zaidi. When he did as much damage to the Muslim as possible, kila akifanya unyama zaidi kwa Waislamu kiasi inavyowezekana. With this in mind, akiwa na fikra kama hii akilini, he even hoped to penetrate into the Red Sea, anafikiria kuvuka Bahari Nyekundu, ile Suez Canal, and destroy Makkah, na abomoe kabisa Makkah, the abominated town, mji uliolaaniwa, of the false prophet, wa mtume wa urongo. Hii ni barua kutoka kwa King wa Portugal amwandikia Pope. Kwa faida ya mtazamaji, haimaanishi kwamba Mkatoliki aliyoko Tanzania leo au Kenya au Afrika leo anajua haya wala alihusika na haya. Ulikuwa Ukristo haujamfikia, huu ulikuwa uko kwenye ufuo tu, na kwa vile hayasomeshi hakuna kuwalaumu kwa sababu hawajui yaliyopitika kwenye ufuo huu. Mi nawaeleza kwa sababu nimesoma na nyumbani alhamdulillah vitabu viko, kwa hivyo naona yananishangaza, yananistaajabisha. Sasa huyu kwa miaka 200 ana utawala huu ufuo, ameua wazazi wa baadhi ya watu, alafu amechukua watoto wao amekwenda wasomesha Ukristo, amewarudisha. Mmoja anaitwa Don Geronimo Chungulia, Don Geronimo Chungulia, jina lake Yusuf bin Hassan, lakini aligeuzwa hivyo.
Chungulia.
Alafu akarudi akapewa mamlaka Mombasa, lakini naye akawa anakumbuka alivyofanywa wazazi wake, akageuka akarudi kwenye Uislamu, alafu akawamaliza wote wale waliokuwa ndani ya ngome ile ya Mombasa. So suala langu kwa miaka 200, wewe unaona watu wamepitia mambo gani kwenye ufuo huu wa Afrika Mashariki, ili tuje tuweze kufahamu kwamba ikiwa na hao walikuwa washirikiana kutoka wakati huo, Ujerumani, Yahudi na wote walikuwa kwenye vikosi hivi hivi vya kuja huku na kujidai waangalia biashara yetu ili waitoe mikononi wawe nayo wao, kwa sababu walikuwa waona huu utajiri wanaopata kwenye hii biashara ya kununua hivi wanaita nini, viungo vya mapishi na nini, hii ndio inawapa utajiri.
Ndio. Viungo.
Tuchukueni sisi, hawa hatuweza tena kuja kutaka kututawala sisi. Sasa utaona kwamba no, hawa wameendeleza kwa muda wote kutoka 1095, huwa kama wanapumzika alafu wanarudi tena upya. Kwa hivyo Marekani na Zayuni wanaokuruba sana kutokana na uhusiano wao wa kihistoria, kwa sababu Zayuni alijijenga vizuri sana Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, huko Belgium, Austria, Italy. Na hao wote ndio ambao kila mtu amechangia kwenye kikosi ambacho sasa kiko Marekani. Ukiwasikiza majina usisikii Brzezinski. Brzezinski si Mwingereza, atakuwa Poland au Eastern Europe. Wako kule, lakini land of freedom. Marekani nchi ya uhuru, yoyote njoo tu. Hata kuna Waafrika wa Tanzania washachukua vibali kule, washakuwa raia,
Raia.
lakini hajui chimbuko la hii nchi ni ipi. Kidogo Berlin inafundisha ni nani hawa, ile mkutano wa Berlin, kwa sababu walifika alafu wakagawanya, sio yale masehemu.
Ndio.
Kwa mfano kama Uingereza walichukua nchi za Afrika kama vile Cape Town kule Uganda, Egypt, Sudan, Kenya, South Africa na Zambia, Zimbabwe na Botswana, Rhodesia na hata Nigeria na Ghana. Huyu ni Mwingereza tu. Kisha Mfaransa akachukua kipande cha Afrika kutoka Mauritania, Chad, Gabon na Republic of Congo, French Equatorial Guinea. Kuna Belgium, King Leopold akachukua Democratic Republic of Congo. Italy alikuwa na Somalia ameizuia na kipande cha Ethiopia. Jerumani akachukua Namibia na Tanzania. Spain akawa anataka sehemu ndogo Equatorial Guinea. Lakini haya yote Mwafrika hakuwekwa wala hakushauriwa. Alijikuta tu yuko chini ya mamlaka. Na hawa walipokuja ndio nakwambia hapa mpaka hapa kwa kalamu na hapa na hapa, hii yangu, wewe utachukua huku. Sasa hapa hapa ukawa na uwerevu ile, huyu Bajuni yuko Somalia na Kenya, Masai yuko Tanzania yuko na huko, huyu Mnandi yuko Kenya huko, alafu na Karamojong upande huu wa Uganda, huyu Mjaluo yuko Kenya yuko na huko, huyu Mluya yuko Kenya yuko na huko Uganda.
Mzee Stambuli, bila shaka historia inaonyesha jinsi hawa watu walivyoichezea dunia, unaweza kusema, na hata haya ambayo yanaendelea pale Palestina, Wapalestina kuvamiwa, kunyang'anywa ardhi yao, wao wamekuwa na mchango mkubwa kama ambavyo tumekuwa tukieleza mara kwa mara.
Naam, ndio
Sasa nataka nikuulize swali moja kuhusiana na mustakabali wa bara la Afrika. Unaona mustakabali wa bara la Afrika tutaendelea kuwa huru au hatimaye tutarudi kule tulikotoka, kwa chini moja kwa moja ya utawala wa hawa watu?
mimi naamini kama hatujifunzi, na ndio katika ulemavu wetu mkubwa, hatumwangalii wala hatumsomi huyu bwana tukamjua alikuwaje hivi, ana vigezo gani huyu. Ndio pale ukaniona natumia neno kutaasisisha maisha.
Maisha.
Huyu ana taasisi, anatusoma, anajua mpaka chemchemi za damu zetu za kizazi, anajua akizifanya nini zitafanyika nini. Na kugeuka na kuweza kujitawala, kwanza inaanza kwenye ubongo na moyo. Na kuigiza tu mzungu hatua kwa hatua haikufanyi kuwa huru wewe. Uhuru huwezi upata mpaka uwe utakalokuwa unafikiri, unajaribu kuhisi na kufanya liwe malengo zaidi ni kumridhisha Mwenyezi Mungu kuliko wanadamu wenzio wala wewe binafsi. Ili muhimu sana watazamaji wajue. Ili kuwa huru si kuwa na magari, si kuwa na majeshi. Suala rahisi la kimsingi, hii fikra na hii hisia nilionayo yamridhisha Mungu, sababu uhuru unatokana na Mungu, si watu binafsi. Kama ni watu binafsi, sisi tulikuwa uhuru, hatungekuwa hivi tulivyo. Sisi tulipawa uhuru. Uhuru wa nini lakini?
Na ikifika miaka ya Tarehe tunafanya sherehe za uhuru.
Mko huru? Mbona kila kitu mnategemea watu wengine? Huru vipi sasa?
Jamaa wakifunga tu nani koki ya maji mnapiga kelele.
Ndio nikakwambia sasa tunajifunza nini kule Palestina? Sababu Mungu anasema, mnamsikia, mnamuelewa anasema nini Mwenyezi Mungu kutokana na chimbuko la jambo linatokea Palestina hivi sasa. Au mnaangalia kama kukaa vile tunavyokaa kuangalia sinema, alafu ikisha basi tunaendelea mambo yetu mengine mpaka kesho tutaangalia sinema nyingine. Nikupe mfano rahisi ambao pengine utakufungua kichwa wewe na watizamaji.
Ndio.
Ilikuwa Ukraine, Ukraine kila siku, sawa? Kutoka ipigane Palestina, umesikia Ukraine?
Tena kuna mtu aliniuliza hivi vita vya Ukraine vimeisha? Nikamwambia vinaendelea, bado visikii tena.
Sasa unaona vile wanavyofanya na vyombo vya habari vingi ni vyao. Kwa hivyo wanasema sasa basi simu tu ile mambo ya Ukraine zuia, hata kama watu wanauliwa wewe zuia, twende huku. Na nimeuliza na leo nauliza tena. Jana au juzi kumetolewa kitoto kichanga. Sijui kama umeiona hiyo video. Kitoto kichanga kimetolewa kwenye vifusi vya yale majumba yaliyopigwa mabomu. Sawa? Hajakwaruzika hata kidogo, yani hata kutoka damu, hata kuangurika na kijijiwe hivi bado. Swala langu Sheikh Lubumba, huyu mtoto kutoka lini yuko kwenye kifusi? Moja. Pili, umri wake hasemi ule mtoto. Kwa hivyo nani alikuwa anamnyonyesha? Usiku mchana, usiku, na jua la Arabuni unalijua yuko chini ya kifusi. Nani alikuwa anampepea yule mtoto? Nani alikuwa anampa titi lile la kurudisha mpigo wa moyo au lile la shibe? Na kwa muda gani yuko chini ya kifusi kile? Na ametolewa, mbona hakukwangurika? Nani alikuwa amemfunika ili asidhurike na jumba likianguka? Lakini swala langu la mwisho, kama ni hivi tunavyoulizana na haina jawabu, je, anayeangalia sasa hivi anaona Mungu anasema nini kwa kumweka yule mtoto vile? Wewe wako anaweza kukaa siku 20 hajanyonya,
Hajakula
hanywi maji, hala kula, na ametoka bado mzima. Wewe unaona ni ujumbe gani huu? Ndio nikatumia mada iwe matukio ya Palestina. Matukio, kunatukia mambo mengi yanatufunza nini?
mengi.
Naomba tu kila mmoja atafakari, yule mtoto ametoka kwenye hicho kifusi, kakaa siku ngapi? Nani alikuwa anamlisha? Nani alikuwa na mchana kukiwa na jua kama digrii 40. Sisi kwetu likiwa 29 au 30 unalia.
Tunatafutana.
Kule ni 40, 45. Huyu mtoto alikuwa yuko vipi? Chini ya kifusi, mawe mawe nini yote yanalemea juu. Na nani alimkinga jiwe hata dogo lisianguke likampasua kichwa? Wajua mambo haya Sheikh Lubumba, kama ninavyokuambia, yana kina chake, yana mapana yake na marefu. Kuzungumza kwa maana ya msingi wa kuwa watafiti na wajua taarifa tofauti ili kuongeza maarifa yako ya kuzungumza. Na kuzungumza kwa sababu basi tu wewe uzungumze.
Kwa hivyo unaangalia habari ukitoka BBC, unaangalia CNN, ukiangalia Press TV, ukiangalia IBN, basi unaona sasa tuweke darasa tuzungumze. Au Sheikh Lubumba niite studio tuzungumze. Ni tofauti. Ili kuweza kuamshana fikra, kuzirudishia uhai fikra zetu, tuache kutoka, yani tutoke kwenye fikra mgando ambayo hazijayayuka, zimekita tu mahali. Kunataka maajabu ya hali ya juu. Anayekuja anaangalia tu Yahudi, hata ukiomba hebu fafanua Yahudi nani, itamshinda. Yahudi kabila au ni mambo yako? Yahudi, hebu jifafanulie, hebu tueleze watu waelewe, yatamshinda. Waangalie tu watu walivyoona hawa mahazar maashkenazi ndio Mayahudi, unaona wamekwenda kiasi gani. Sasa utamwambiaje huyu si Yahudi, huyu anajidai Yahudi, si Yahudi huyu. Na wewe ushamfanya huyu ndio alotajwa kwenye Qur'an.
Anatajwa kwenye Biblia.
Kwa hivyo ni mambo yataka makini, yataka utafiti wa hali ya juu, yakizungumzwa yazungumzwe ili mtu aweze kufahamu kwamba la, mimi nilikuwa nimeangalia mahali siko. Na ni wao wanacheza mchezo huu kwa sababu ya vyombo vya habari vikubwa vingi wao wanamiliki. Kina Rupert Murdoch, kina Bill Gates, kina Rockefeller, JP Morgan, Oppenheimer, huyu Rothschild. Hawa ndio watu wanaopeleka mambo. Nikikwambia wanapeleka mambo na Rockefeller, ukijua anavyomiliki mafuta ya ulimwengu utashangaa.
Mafuta ya ulimwengu.
Rockefeller tena mwanzo wake kugunduliwa mafuta Arabuni, yeye anahusika. Unamtoa vipi sasa kwenye kuyamiliki? Medicine, dawa hizi za matibabu wanahusika, na ndio wanacheza michezo yote. Hata kama itabidi tutengeze janga moja tuuze.
Uviko.
Yeah. Biological warfare, Agent Orange, atomic bomb ni Agent Orange. Lakini ili tusitupe tu hii, kama tushaambiana hakuna tena kutumia atomic, tusiitupe. Imegeuzwa ni kemikali na ondoa vitu, huwezi amini wewe. Makrimu mnajipaka, masabuni mnaoga nini, nyingi ina kemikali za hatari, lakini hamjui. Unafuata harufu, ikinuka vizuri bana, hii nunulia hii, ina povu nyingi.
Kumbe unajimaliza.
Magonjwa ambayo si ya kuambukiza, kansa, saratani. Nini inaleta saratani?
Ndio mtindo wa maisha tumebadili.
Mtindo wa maisha vipi sasa? Fafanua nini inaleta saratani. Si kemikali unakula, lakini unaona imeletwa kama sweetener, imeleta kama utamu kwenye chakula. Na unapenda vitu vya sukari. Una hakika hii ni sukari? Kwa sababu sukari ni miwa, miwa ni glucose. Ukinywa mag moja ya miwa, umekunywa mag moja ya damu. Sasa inakudhuru vipi? Tumeelewana?
Ndio.
Na kama sukari inadhuru, Wasomali wote wangekuwa wanaugua diabetes.
Sasa wanakula sana miwa.
Sukari anaweza tia nusu kikombe kwa chai ya kikombe kimoja.
Eh?
Ukinywa mag moja ya avocado, umekula nyama kilo 2.
Ndio.
Kwa nini ung'ang'ane na kutafuna nyama? Na kitu inatia hizo kilo 2 za nyama, hii mag moja ya avocado inatia. Si unywe hii tu.
Lazima ninywe ile ya baridi. Shusha.
Nataka kunywa vinywaji vile vina gesi. Na huwa hujui kwamba huwa ukiteuka umetoa tu ile ambayo ilikuwa ime expire ndani ya tumbo, umetia gesi mpya.
Na wewe unaona imekupa nafuu. Ukinywa ile mbio mbio bu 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 bu, alafu unafanya
Sasa bro, hujawahi kunywa energy? Unajua lakini eh?
naijua, sio? Naona mpaka nyingine zinaitwa shetani na ninakunywa. Sasa sijui ni inajia nini. Mimi sijaona mtu amekunywa hata vidude 10 alafu amefura msuli. Sijui ni nishati ya nini ile inaleta.
Hatari sana.
Naona vile iko mpaka anakuambia kabisa hichi kitu ni shetani.
Eh. Mm.
Lakini wewe unapenda tena, unapenda ukinywa hata unaweza angalia lile jina kama linaonekana, ili ukifanya hivi kama yuko Lubumba hapa alione ile jina.
Eh.
Lakini jiulize wewe unayekunywa, nishati gani inatia, inajia nini?
Mm.
Nakumbuka nimekwambia tafiti wewe, search engine kwenye Google, andika endocrine hormone disruptor. Nimekwambia wanatumia kwenye preservative, kukihifadhi kitu kisiharibike, soda nini nini. Wanaweza tia kwenye maji, wanaweza tia kwenye sweetener, kitu cha kutia utamu, coloring.
Mm.
Kuna kinywaji tumesema ni cha machungwa, wanataka kuleta rangi kama ya machungwa, kwa hivyo wanatia kala kemikali, lakini si machungwa, ladha ya chungwa lakini si chungwa.
Mm.
Ukinywa tamu, lakini ukishamiza tu unasikia uchungu chungu fulani, usemi tu. Lakini wewe unapenda kwa sababu shilingi 25 magi zima bana, unatia jagi bana, unakunywa family yote. Ukishamaliza hiyo utamu, unajua inafanya nini ndani yako hiyo. Lakini ukiona tangazo la biashara alafu watoto wanacheza nini, baba baba tununulie hii, na wewe unakwenda unanunua, unajifakhirisha. Kwa hiyo nyumbani pia unatumia kinywaji kile unaona kwenye TV. Unakijua hiki kinatia nini mwilini? Hebu nipe sifa yake moja. Ukinywa hii mwili wako unastafidi kwa nini? Unapata faida gani? Sasa haya ni mambo ambayo Zayuni kabuni, na yeye ndio mwenye viwanja na mitambo ya kufanya mambo hayo, lakini anaweza tumia kwa njia ambayo wewe itakudhuru, kwa sababu wana mpango wa depopulation, kupunguza watu idadi.
Mm.
Wameweka mbegu zetu kwenye benki fulani, mbegu za kiasili huwezi kupata tena. Sasa jana nilikuwa naangalia TV, naona mtu kapanda mahindi kwa siku 5 yako tayari. Sheikh Lubumba, wewe ni mwanahabari jamani, au mimi nasema uongo?
Ni kweli.
Sasa wewe kutoka uzaliwe, au hata wewe kama ni mtu mzima unaniangalia kutoka uzaliwe mpaka utu uzima wako, ushaona wewe mahindi yanapandwa kwa siku 5 iko tayari, watu wanataka kuvuna? Au mkipewa vyakula kama havina mbegu ndani, inakuwa do la kizungu ili, inakuwa unatafuna, lakini hamna ile mambo ya kutoa mbegu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unaona ni hichi ni bora kuliko. Napanda muhogo unatoka mmoja kama hivi, mnono kama hivi, ambaye muhogo wa kizungu.
Mm.
Rudi tena tafiti, alitia kemikali gani kufanya huo muhogo uwe mkubwa hivi? Ndio unaona sa kuku, lakini anapigwa sindano, anafura kwa siku kadhaa, anakuwa tayari. Sasa ukimla kwa miaka fulani, huyu hata kudhuru, kama umejizoeza kumla kila siku kila kama miaka 5. Sasa hata ukiwa chakula baada ya miaka 7 ukianza uvimbe hapa, unajiuliza nini? Kwa hivyo ni watu ambao wana ushirikiano wa karibu Zayuni na Marekani, na kwenye nyanja nyingi tofauti.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kama nilivyokuambia tangia mwanzo, nile naye hapa ni mtafiti kwa maana kweli ya utafiti, na bila shaka unamsikia anayoyazungumza, na si maneno tu, mambo ambayo yapo na ushahidi wa kielimu kabisa, na inshallah Mwenyezi Mungu akitupa siha njema tutakuwa naye katika makala yetu ya tano ya mzozo wa Israeli na Palestina, tunajifunza nini. Lakini kwa leo tumefika tamati katika makala yetu ya nne. Nimshukuru Mzee Stambuli kwa kuweza kushiriki nasi, lakini vile vile nikushukuru mtazamaji ambaye umeendelea kuwa nasi katika IBN TV Africa, hasa katika Uislamu na jamii. Langu jina ni Hemed Lubumba na kutakia siku njema. Kwaheri.